Wakubwa na wazee na waandishi wakakusanyika Yerusalemu. Aha. Tuendelee. Na Anasi kuhani mkuu na Kayafa pia na Yohana na Iskanda na wote wale waliokuja jamaa zake kuhani mkuu, waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu. Haya, walipo waweka katikati, wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Aha, tuendelee. Ndipo Petro akajibu. Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya mambo jema, ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa. Tuendelee. Jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyo anasimama akiwa mzima mbele zenu. Aha, twende kidogo. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Mstari huo mwingine, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Nilikuwa nataka tufikishe hapo kwanza. Praise the name of the Lord. Hawa watu wakati ambao Mungu alitembea na akatenda muujiza, watu hawa, na Biblia inasema ya kwamba ni wazee wa kanisa, na watu wale wengine ambao walikuwa na shida na uponyaji ni makuhani waliokuwa wa ile area ama wakati huo walikuwa na shida. Unaweza ondoa, kama unaweza ondoa hii tuta uache nini, ni sawa. Kuna shida ama iko juu sana? Yes. Thank you Lord. Bwana asifiwe. Neno linasema ya kwamba hao wakuu wa makuhani na wale wanaitwa waandishi na wazee wakaanza kuleta shida na wakauliza, ilitumika nguvu gani huyu mtu akapokea uponyaji? Ama ni jina gani mlilolitumia ndio huyu mtu aweze kupona? Praise the name of the Lord. Naye Petro akiwa amejawa na Roho Mtakatifu akasimama akasema ya kwamba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Praise the name of the Lord. Ndio maana huyu mtu akatendewa mambo haya makuu na mazuri. Alafu akasema ya kwamba kwa maana huyu Yesu Mungu alimfanya mtakatifu, lakini nyinyi mlimsulubisha. Sasa akasema ya kwamba hakuna wokovu kwa mwingine, kwa maana hakuna jina lingine lililopewa wanadamu. Ni jina tu la Yesu Kristo liwezalo kumuokoa mwanadamu, na liwezalo kumbariki mwanadamu, na liwezalo kuinua maisha ya mwanadamu. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo siku hii njema ya leo, ukiangalia verse number 22, verse number 22 ya hiyo Matendo ya Mitume 22:22. Maana umri wake yule mtu aliyefanyiwa ishara hii ya kuponywa ilipata miaka 20. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nataka uangalie mtu wa Mungu ya kwamba Mungu umemgoja kwa wakati mrefu sana, ukisubiri, Ukigojea atende katika maisha yako. Lakini baada ya kutenda, kuna watu ambao wamejitokeza wapigane vita na muujiza wako, ama wanalalamika kwa sababu ya kile Mungu amekutendea. Praise the name of the Lord. Hawa watu ambao walikuwa wameinuka kinyume na huu muujiza walikuwa ni watumishi wa Mungu ambao labda huyu mtu aliomba sana na wao. Praise the name of the Lord. Huyu mtu labda katika maisha yake alikuwa anajitokeza, mnasikia kwamba alikuwa anakaa kwenye mlango wa hekalu. Kwa hivyo wazee wa ile hekalu walikuweko, na labda kanisa lile la wakati huo, labda tuseme ya kwamba alikuwa wa kanisa lile ambalo wazee ndio wanakuaga na sauti sana kuliko mchungaji. Najua kuna makanisa ambao wazee ndio huongea. Praise the name of the Lord. Na wazee wanakuaga na sauti kubwa kuliko mpaka wachungaji kwa makanisa mengine. Kwa hivyo wazee wale wakawaita Paulo na Petro na John, kwa maana Petro na John waliteuliwa na Yesu Kristo, wakapewa anointing ya kwenda kusuluhisha mambo ambayo yalikuwa yamewashinda makuhani na wazee wa kanisa na Mafarisayo. Tuko pamoja? Praise the name of the Lord. Nataka niseme ni siku ya leo ya kwamba Mungu atamtuma mtu katika maisha yako, na ushike vizuri, atakayeleta suluhu ya mambo ambayo yamekulemea kwa muda na kwa wakati mrefu. Praise the name of the Lord. Somebody atatoka from nowhere. Maana Paul ama Petro na John hawakuwa wa ile dini, hawakuwa wa lile hekalu, lakini Mungu aliwapatia upako waende kwa ajili ya msaada wa yule mtu ambaye alikuwa amegojea for the good 40 years. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Ngai nĩ aratũma mũndũ mũtũrĩre-inĩ waku. Amen. Oke nĩgetha asuruhishe katika maisha yako, aje asuluhishe shida zako. Bwana atukuzwe. Petro hawakuwa wa ile church, hapana. Ni watu ambao walisikia tu ama waliona tu, wacha twende kwa maombi kwa ile church, ama wacha twende tukaombee kwa ile church. Lakini wakati walifika pale, yule mtu akawaomba sadaka, akawaomba wamsaidie. Na yule mtu wakati ambao alikuwa mahali pale, nafikiri ya kwamba alikuwa ameona ya kwamba hali yake ni kama ya kawaida, hali yake ni kama Mungu alimuumba akae hivyo. Unajua kuna mambo unaweza ombea, kuna mambo unaweza ng'ang'ana nayo mpaka uone ya kwamba wacha sasa nikae hivi, wacha ikae tu, Mwathani arogocwo. Na nikĩo ndamwĩra atĩrĩrĩ, mwezi huu wa Septemba, kile ambacho umeongojea kwa muda mrefu sana, na hata maombi mengine uliomba na ukachoka na ukayaachilia, this month. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu inua mikono useme, huu ndio mwezi wangu. Sema tena kwa sauti. Haleluya. Pigie Yesu makofi mazuri. Bwana heshimiwe. Huu ndio mwezi ambao Mungu atakuja kukuangalia. Huu ndio mwezi ambao Mungu atatumana. Kuna mtu ambaye atatumwa kwa ajili ya kitu ambacho ulihitaji kwa muda mrefu aweze kukileta maishani mwako. Mwathani arogocwo. Haleluya. Na hĩndĩ ĩrĩa Ngai ekũheaga ũhoro ũcio rĩ, nĩ andwara maũndũ-inĩ maingĩ mũno. Mungu amenipeleka kwa mambo mengi sana, lakini wakati ambao nimetokea hapa, wakati ambao Pastor Steve alikuwa na hudumu hapa, nimemuona mmoja wetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Dada huyu ambaye ako hapa karibu na nini na Wakimki, Mwathani arogocwo. Sister Njoki, unaweza simama. Sister Njoki huyu, nimeona Mungu kuna mambo amemtendea mpaka watu wa kijiji wakalalamika. Mwathani arogocwo. Yaani Ngai eke kiundu watu wabaki wakipiga kelele. Hebu inua mkono, sema Bwana nitendee. Unaweza ukaketi dada yangu. Ngai egwĩka kĩũndũ kũrĩ andũ mekũigua ruo, kuna watu watasikia uchungu juu ya kile Mungu amekufanyia mpaka walalamike, na wengine kutoka hiyo siku watakuwa maadui wako. Mwezi wa 9 uko tayari kupokea maadui? Watu ambao walikuwa marafiki lakini watabadilika kwa sababu ya muujiza. Mwathani arogocwo. Jiandae my friend, na usiwe na shida. Mwathani arogocwo. Reke Ngai eke ũrĩa areka, arĩa megũthiĩ mathiĩ. Amen. Arĩa megũtũtiga matũtige. Mwathani arotũgĩrio. Amen. He mũtumia twarutaga wĩra nake tene, alikuwa anaitwa Mama Mary, na Mungu alimbariki, alinipigia akiwa nchi za nje. Tulikuwa tunaongea na kitu inaitwa Imo, na ako nchi za nje na amebarikiwa sana. Huyu mama alikuwa anasema kutoka saa 3 ukienda kumsalimia alikuwa anakuambia kwamba ngeithi ithiranĩire na ngathĩti. Mwathani arogocwo. Hakuwa na shida na salamu za mtu, usipomsalimia hana shida. Alikuwa anasema salamu wakati ambao gazeti ziliisha ndio salamu zili. Praise the name of the Lord. Wapendwa, kuna vile Mungu anaenda kufanya, na kile kinafanya Mungu aongee haya maneno kwako ni ili uwe ready, kwa sababu kuna watu wanapenda sana watu wakae hapa karibu na wao, lakini kile Mungu atafanya kitafanya watu waanze kuogopa. Mwathani arogocwo. Maana imagine from nowhere Mungu ametenda miracle, umefungua kiduka, watu wakiangalia ile soko umeweka, wanashindwa hii pesa ilitoka wapi, mpaka wanasema hapana, huyo mtu mambo yake sasa sitaki, kwa sababu ya kile Mungu amefanya. Wakati Mungu alitendea huyu mzee muujiza, watu hawa walisikia wivu, watu hawa walisikia shida. Amen. Na kuna watu ambao Mungu anaenda kukutumia kwa njia isiyo ya kawaida, mpaka wengine waanze kulalamika ya kwamba kwani imekuwaje wewe ukatumika na yeye hatumiki. Bwana atukuzwe. Mwathani arogocwo. Mungu akanitoa pale akanipeleka kwa mtu ambaye anaitwa Mordekai. Mordekai alilea msichana kwa shida kubwa sana, lakini baada ya yule dada kubarikiwa na kukumbukwa na Mungu na kwenda ikulu na kuwa mtu wa maana na kuwa malkia, akamsahau Mordekai. Mwathani agocwo. Akamsahau Mordekai, akasahau aliyemlea, akasahau aliyemshikilia wakati ambao alikuwa anataka msaada. Watu wa Mungu, kuna watu katika maisha yetu, amen, Mungu aliwafanyia kitu wakaumira, lakini wakatusahau. But this man, oh my God, hebu geukie mwenzako mwambie this man. Praise the name of the Lord. Na mimi siongei juu ya miezi ijayo, naongea juu ya mwezi wa 9, ndio Mungu anaanza. Kuna watu waliokusahau, lakini Mungu atawaambia wakukumbuke, na sio kukukumbuka tu, watakukumbuka na waje wafanye kitu in your life. Bwana apewe sifa. Kuna msichana ambaye leo hii tunaongea na wewe ni bilionea, na huyo msichana tulikuwa tunaomba na yeye wakati mmoja, na alikuwa amesahaulika sana kwa mambo ya ndoa, amesahaulika kwa mambo ya kazi, amesahaulika. Alikuwa amemaliza university na amekaa kwa nyumba miaka 2 bila kazi. Alafu kwa ajili ya hizo stress, mapepo yakaanza kumtumia, yakaanza hata kumpiga. Kuna wakati tulikuwa tunaenda kumwombea.
Unapata amejaa, ni kama mtu alikuwa anapigwa na ile kiboko ya Wamasai. Bwana asifiwe. Hey, leo sio ngoma ciĩkuo. Mwathani arogocwo. Amen. Dada ũcio athiaga, saa zingine alikuwa anatuambia anaenda kujisaidia na choo ni zile za kukalia. Akienda kukalia choo anasikia amevutwa, anaangushwa na huko na mavitu zake. Praise the ngoma ci madharau. Amen. O rĩrĩ areka atĩ hĩndĩ ĩyo ngoma ikamũgucania ikamũrekania kũu akahurunjũka kũu na indo ciake na ti indo njega. Tumuku Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Alafu zinampiga mijeledi huku alikuwa na anajaa nini. Tunaenda kumwombea. Tukienda kumwombea, mapepo yanatuuliza, mmekuja huku kufukuza mimi kwa jina gani? Mamlaka gani mko nayo? Yeah? Tukayauliza, na wewe ulipewa mamlaka na nani kutesa huyu msichana? Mapepo yakatuambia ni babake, nasi tukamwambia ni mamake. Ametuambia tumfungue. Amen. Na mamake ndiye alibeba mtoto miezi 9. Kwa hiyo mama ana mamlaka makubwa sana kwa nyumba yake na kwa watoto wake. Wamama semeni amen. Praise the name of the Lord. Wewe unaweza ukalia kilio na kifikie Mungu na mtoto akombolewe. Bwana asifiwe. And I remember wakati ambao tuliombea huyo msichana na akawa delivered. Nikienda nyumbani nilipata mapepo yamenigojea kwa mlango. Yakaniambia, Mûirûrî, ulipotufukuza kule tulikuja kwako. Kaambia sikuambia mkuje huku, niliwaambia mrudi mlipotoka. Na hiyo ndiyo shida kubwa ya wale wanafanyaga deliverance. Maana unafukuza mapepo, unayaambia come out, lakini hukuiambia yaende wapi. Sasa yakitoka yanaanza kutafuta kule yataenda, na wakati mwingine yanaona kwako ndio rahisi, maana ni wewe uliyafukuza kikao chake. Kwa hivyo pepo yote utafukuza, make sure umeiambia mahali itaenda. Kuna mtu anabarikiwa? Bwana asifiwe. Baada ya yule dada kuja na tukaomba na yeye juu ya kubarikiwa na Mungu, alianza kukumbukwa na watu ambao walikuwa wamesoma na yeye, wakaenda wakafanikiwa. Watu hao wakaanza kumtumia pesa. Dada akaanza kuinuka viwango. Baadaye Mungu akampatia mume ambaye amebarikiwa. Leo hii tunaongea na wewe. Bwana asifiwe. Juzi wakati tulipatana na yeye akija kunisalimia, alikuwa na gari ya milioni 6. 6 million. Inaitwa Jaguar. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jiandae my friend. This is your month. Amen. Jiandae, kwa maana naye kule ulisahaulika utakumbukwa. Mwathani arogocwo. Na yale mafuta Mungu amenimwagia ni mafuta yatakao kutetea mpaka ukumbukwe kule ulisahaulika. Na utakumbukwa kwa mabaya, utakumbukwa ndio mema yaweze kutendeka. Haleluya. Mweri ũyũ rĩ, kuna uwezekano mimi mwezi huo ambao umeisha, Mungu amenikumbuka sana. Lile lilishangaza ni mamangu kutoka ushago. Ananipigia simu ananiambia, wewe ndĩrakũhũrĩra thimũ na ndũroya. Mwathani arogocwo. Bara hata nafikiri ilikuwa Friday. Ndĩrakũhũrĩra thimũ na ndũroya. Nikamwambia sasa nimechukua. Kaniambia nilikuwa nakupigia uchukue ndio nikutumie pesa ya nyama. Mama yake. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na akanitumia. Na kweli ile pesa alinitumia ni ya nyama. Inatosha nyama, sio unga tu. Praise the name of the Lord. Sasa imagine mama mimi ndiye kumpelekea nyama, lakini ameanza kurudisha nyama kwangu. Hallelujah. Yaani mwaka huu ama kuanzia mwezi huu Mungu atafanya wale watu watakuja kubariki maisha yako ni watu ambao hujawahi fikiria wanaweza akakubariki. Hũrĩra Jesu rũĩ maũndũ wake. Bwana asifiwe. Na kitu cha kukushangaza, Ushindwe kutumia zile baraka kwanza. Mwathani arogocwo. Halo? Na wengine watanipigia, but wengine watapigia marafiki zao wawaambia kwamba Wamwangi. Bwana asifiwe. Wamwangi, utapigiwa. Amen. Na mtu akwambia kwamba Wamwangi, hebu ombea vitu ziko hapa kabla sijazitumia, maana kuna vitu nimeletewa lakini nazishuku. Halo? Yaani kĩũndũ Ngai egwĩka mpaka wewe ushuku ya kwamba huu muujiza sio Mungu tu ametumana, ni kama kuna shetani ndani, lakini hakutakuwa shetani. Mwathani arogocwo. Itakuwa ni Mungu ametumana na ni Mungu amelifanya hilo jambo. Pigie Mungu makofi mazuri. Huu ni mwezi ambao Mungu atatumia maandiko yaliyo katika Isaiah 45 from verse number 3. Wacha twende hapo Isaiah 45 from verse number 3, alafu nitarudi kwa Mordekai kidogo, twende tukimalizia hilo neno. Isaiah 45 from verse number 3. Nami haya, angalia hii ndio ujue ya kwamba kuna vitu zinakuja. Na hizi vitu hata kama utafikiria ni shetani amezileta, Mungu ndiye atakuwa amefanya hii kazi. Inasema ya kwamba nami nitakupa hazina za wapi? Tusome pale. Kile tumepewa kitatoka wapi? Gizani. Ni mũrathoma wega? Halo? Na ndio maana nimeambia Boni atuwekee haya maandiko, nisisome Bible yangu ufikirie ni yangu. Kwa hivyo kuna kitu kiko mikononi mwa shetani na Mungu amejiandaa kukupatia. Are you ready to receive? Aki. Uko tayari kupokea? Hata wale unasikiaga watu wakisema sio watu wazuri, wakileta kitu kwako utakubali? Hata neighbors. Ndio andũ mararega. Ninaona watu watapeana. Praise God. Lakini Bible inasema ya kwamba nami nitakupa hazina za gizani. Haya, hapo pengine na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Moigwa andũ arĩa Ngai endete rĩ, mi niko na pasta rafiki yangu, na nikimtaja mnaweza kumjua ama labda ushaisikia akisema. Anasema ya kwamba wakati mmoja alikosa pesa kabisa na maisha yake yakawa chini sana. Mungu akamwambia tokea utembee. Bwana asifiwe. Tokea utembee. Akashindwa sasa, natembea naenda wapi? Na kwa sababu ni vizuri kutii roho. Unajua wakati mwingine Mungu atakwambia mavitu uangalie uone kana kwamba hayuko serious, na kama si yeye, yeye akatoka tu akaanza kutembea, anatembea tu kwa barabara, akafika mahali akasikia amesukumwa sana na haja, na ni haja kubwa, na ni pasta, na ni kwa barabara, lakini kuna ka forest. Hebu salimia mwenzako. Nasema salimia mwenzako, mwambie kwa barabara haja imekuja, na wewe ni pasta na kuna ka forest. Praise the name of the Lord. Amen. Unajua kuna mambo haisumbui watu wa kawaida, lakini mapasta kuna mambo inawasumbua. Sasa huyu ni pasta, mahali yako hapana mahali anaweza ingia, ni kwa barabara, lakini kuna ka forest. Alafu unasikia hapa siwezi pita. Amen. Bwana atukuzwe. Ni kama vile wakati chati ilijaa, tulikuja tukapata kanisa letu imejaa maji, watu hawawezi wakaingia.
Hapo hapo nilisikia tumbo yangu imeharibika hapo hapo, na hata mimi siwezi ingia. Amen. Watu wale ambao wanajua, hata sijui tulikuwa na nani, nilikuwa na KAU. Nilifikiria ngai, sasa huku ni Thindigua, hii ndio manyumba, si mnaona hii manyumba na hizi ndizo mageti, nitaenda wapi? Na tumbo imeharibika. Amen. Kwĩ maũndũ mũndũ acemanagia namo ũguo mũiguaga. Haleluya. Endie kwaria na Gĩkũyũ. Yaani kuna mambo mtu anapatana nayo kwa hii dunia, hata kama tumbo haikuwa mbaya inakuwa hapo hapo. Yangu iliharibika hapo hapo. Yeah? Nilipindua gari haraka, nikakumbuka mama mwingine ako na hapa anaitwa Mama Ruka. Nikaenda mpaka kwa Mama Ruka. Saa hiyo mpaka ninakanyaga hivi, maana nasikia kama chochote chaweza kutendeka. Amen. Hey, my God. Hebu salimia mwenzako muulize ushawahi? Amen. Yaani unasikia tumbo imeharibika na unasikia ni kama hata brake zitaachilia. Eh? Sasa nilikuwa ninaongea na mama hivi tembea tembea hivi. Namwambia Mama Ruka, si unionyeshe mahali naweza ingia kidogo. Yeah? Bwana asifiwe. Mama Ruka naye akaniambia yao imeharibika. Sasa nikashindwa, unaweka ile. Kwani wewe Mungu unatakaje? Kaniambia lakini wacha nikuombee funguo kwa neighbor. Nakwambia wakati aliniombea funguo, maana aliniambia iko na hapo na kulikuwa na nini kajia na tumaveve. Ile mbio nilienda. Bwana asifiwe. Nilienda mbio nikafungua hiyo choo. Nikifungua choo nafungua belt. Maana nasikia kutaharibi. Hey, mtu wa Mungu, hii kazi ina mambo. Praise the name of the Lord. Sasa nilikuwa nasema ya kwamba mchungaji naye akasikia hawezi pita hapo. Kama atapita hapo brake zitaachilia, na ni pastor. Leo hii ni archbishop, hata si pastor. Akaingia kwa hako kajia ka msitu. Wakati aliingia, unajua pastor unaingia bado ukiangalia na unaona mpaka hata Mungu anakuona. Amen. Kwa maana in the Bible ni makosa kunini na usinini. Halo? Bible inasema Mungu alikuwa ameambia wana wa Israeli, mtu yeyote atasikia kufanya nini awe na kajembe. Aende anini, alafu akinini anini. Na sasa hapa wewe umesikia kunini na hauna kajembe. Uko pamoja? Hiyo ni Bible, labda hujawahi soma hapo. Halo? Na labda ndio maana ulinini na ukaacha hivyo. Lakini Bible inasema lazima unini na Bwana asifiwe. Hiyo kama mtu uratheno yaraga riũa. Mnaishiki huku duniani. Bwana asifiwe. Ni makosa kunini na usinini. Haleluya. Sasa mchungaji akaingia kwa kale kajia, alipofika mahali akaona hapa ni kama kuna kashimo. Akaona kuna jiwe imewekelewa, kafikiria nini hapo. Akaondoa jiwe, maana hakuwa na jembe, ndio akinini awekelee jiwe. Lakini anasema wakati aliondoa jiwe, alipata kako kashimo kamejaa pesa. Hata wewe unaweza nini? Bwana asifiwe. Amen. Alisikia ni nini kama imesimama kwanza. Akachukua pesa akaweka kwa mifuko, akaweka kwa mifuko, akaweka kwa mifuko, hata akasahau hata nini. Amen. Anasema alichomoka tu, ile barabara alikuwa anaenda nayo hivi, alirudi hivi. Na saa hiyo akasimamisha gari, maana ako na pesa, akaingia karudi kwa nyumba. Alienda kuhesabia kwa nyumba. Bwana asifiwe. After kuhesabu akajipanga, alafu akasema lazima hapo mahali nipite tena nikiwa kwa gari nione vizuri nini niliona. Sasa akaingia gari matatu, akalipa gari, akapita hapo. Kupita hapo alipata road block. Amen.
Polisi hawa barabara traffic, hapo ndipo wanasimamishaga magari. Sasa ilifanyika hivi, wakati wamekusanya, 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 wakaitwa haraka, maana wakora wameonekana mahali, wakatoka bio na road block zao wakaenda. Sasa ndio wakuje wachukue pesa. Akirudi alipata askari wanajikuna kichwa. Bwana asifiwe. Amen. Maana shimo haina kitu, na wamekusanya kutoka asubuhi. Mungu akamwambia nenda uchukue. Praise the name of the Lord. Hii ni hazina ambayo ilikuwa imefichwa. Mungu akampatia mja wake, akampatia rafiki yake. Haleluya! Na hivi ndivyo Mungu anavyosema ya kwamba atakupatia mali ambayo imefichwa. Mwathani arogocwo. Haleluya! Na kwa sababu ni yeye ameamua kukupatia, my friend, usiwe na shida. Wewe chukua hiyo mali na ushukuru Jehova. Praise the name of the Lord. Na ninaamini Mungu anatenda. Hata Mungu ananikumbusha ushuhuda mwingine Pastor Ben alikuwa anatutolea wakati mwingine. Hana pesa na ameitwa akahubiri, sijui na huku Nakuru, sijui wapi. Pastor Ben huyo akitokea kazi anaangalia chini, anaona haya. Amen. Anasema ya kwamba chini aliokota 20,000. 20,000. Huyu Pastor Ben ako hapa. Mwathani arogocwo. Na akaleta tithe. Wewe arathimwo rehe tithe. Bwana asifiwe. Hizo zingine tutazitakaza zikusaidie kwa mambo mengine. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati mwingine Mungu atatupatia vitu ambavyo vimefichwa. Na hata kama watu watasema tuliabudu shetani, sio shetani tuliabudu, tuliabudu Mungu, akaenda kwa shetani, akamnyang'anya mali, akatuletea. Tuko pamoja? Si tusome tena na wewe pale 1. Kuanzia pale juu. Inasema nami gizani ni kwa nani? Kwa hiyo utapewa mali ya nani? Uko tayari kuipokea? Amen. Niĩ ndirona to kuoya. Ta geithia ũcio ũngĩ ũmũrie, nĩ ũkuoya milioni ĩyo ma? Bwana asifiwe. Utachukua hiyo milioni, utachukua hiyo gari, utachukua hiyo pesa. Praise the name of the Lord. Kama uko ready, nimesema ya kwamba this month, mwezi huu na kuendelea, utapokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Mungu atacommand watu watoe kwa ajili yako. Amen. Mimi kuna mtu ambaye ni rafiki yangu akanisahau, lakini asubuhi moja akasema ya kwamba nilikuwa nimeomba Mungu anibariki mimi. Akasema tu, akasikia tu ati ananikumbuka na akasema tu anitumie kitu. Bwana asifiwe. Haya, sasa alichukua simu yake, alikuwa anataka kunitumia 2000. Na tumeomba na yeye sana akiwa hana chochote. Mungu akambariki akawa milionea. Mimi nina watu wengi Mungu amebariki. Kama wanaweza nikumbuka, waja hivyo mnaona tumbo yangu ni kubwa. Maana najua wengi wanaangalia tumbo yangu. Bwana asifiwe. Ni kubwa, yes. Na ni mali nimekula, sina shida ya tumbo. Uko sawa. Bwana asifiwe. Lakini wacha niwaambie, huyo mtu alienda kufinya, alikuwa amenisahau. Alifinya akatuma. Kwenda kuangalia message kurudi, amenitumia 20,000. Aliita yule walikuwa naye akasema, "Ooh, teka. Nimefanya nini? Na mimi na kiherehere yangu." Amen. Hata sikuandika message nikampigia. Kamwambia nimeona vile Mungu amekutumia. Bwana asifiwe. Akaniambia, kwa muda mrefu unajua tujaonana pastor. Wakati alikata simu ati aliambia huyo pastor nake ndateithagio nĩ roho. Pastor saidiwi na roho. Sikuwa nataka kufinya 20, nilikuwa nataka kufinya 2,000.
Mwathani arogocwo. Haleluya. Ninaomba ya kwamba watakaoenda kukubariki, Mungu awacommand wafinye zero hiyo ingine wanaacha. Bwana atukuzwe. Amen. Haleluya. Wasifikishe mahali walikuwa wanataka. Ninaomba Mungu afanye wapitishe, kwa maana Mungu anaweza. Ampe Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo kutoka siku ya leo nataka usiogope, maana kile Mungu anaenda kufanya hata wewe ukiangalia utaona kama kuna shetani ndani. Ile mũranyita andũ a Ngai, yaani Ngai agwĩkĩre kĩũndũ wone nginya ngoma te kĩongo-inĩ kĩu. Eh? Shopping ingine, mambo mengine, labda mtu akuite akwambia kwamba chagua kitu hapa nikununulie. Yaani unaenda unachukua kitu anakuambia hapana. Ha? Kama mimi wakati mwingine nilipelekwa supermarket na mtu kaniambia kwamba Bishop, chukua kile unataka nitalipa. Bwana asifiwe. Halo. Nikamwambia nasikia kama siko sawa. Haleluya. Wacha nisukume hii kagari, wewe uweke chochote unaona unaweza nilipia. Wakati mwingine ni vizuri kutumia akili. Mwathani arogocwo. Maana mimi nikienda kwa sukari nitachukua kilo 2. Tulipoenda mimi nikasukuma hako kagari. Tukifika kwa sukari, yeye anachukua kilo kama 8. Tukifika kwa unga anachukua 4. Ona ningeuria atĩrĩ, nĩkĩ ekomba? Kaĩ kũhũthĩra akili nĩ we? Kutumia akili kuzuri. Praise the name of the Lord. Mtu akikwambia chukua kile unataka nikununulie, mwambie nichukulie kile wewe unaona unaweza. Maana Mungu anaweza kuwa amemtuma aruke mawazo yako. Na kutoka leo tumieni hiyo akili, maana Mungu amejiandaa kutenda mema. Haleluya! Yesu makofi mazuri. Mimi Mungu ameniambia nipeleke mtu lunch, nikampeleka. Na ni Mungu ameniambia, nikampeleka. Nikapata ako na rafiki yake, nikamwambia twendeni, Mungu ameniambia mkule lunch. Imagine walikula wakakula, hawakumaliza mpaka 500. Niliaibika. Sikia aibu sana. Rwashonoka. Usaiaibika. Amen. Hebu ukie mwenzako mwambie ukipelekwa lunch, mwambie jitolee. Jitolee, tafadhali jitolee. Praise the name of the Lord. Wĩrutĩre, ũngĩtwarwo lunch nĩ mũndũ tia kũmũconora. Wĩrutĩre. Mwathani arogocwo. Kenia mũndũ ũcio, ĩka gĩko. Hebu ambia mwenzako fanya kitendo. No? Ĩka gĩko. Halo. Sasa zingine unaenda lunch, unaona mtu unamuuliza utakula nini? Eh? Anasema ya kwamba nyama, lakini ugali anaitisha ngapi? B. Gũtangĩrĩa nyama hatarĩ ngima. Wona atĩa tangĩthiĩ. Amen. Usalimia mwenzako mwambie saa zingine bana. Ondolea watu aibu. Praise the name of the Lord. Maana Mungu amenituma kwa maana na mimi nimeomba yule mtu akule na mimi nibariki. Kwa hivyo kukula kwa huyu mtu ni funguo ya baraka yangu. Kwa hivyo hata mimi nataka kufanya kitu kitakachofanya nibarikiwe. Amen. Na Mungu hajakwambia umpatie pesa, hapana. Amekwambia nenda umpeleke lunch akule. Hata kuna pasta mwingine nilipeleka akule lunch, alikula 100. Igana? Rĩu ngũgĩka atĩa niĩ? Rĩu 100. Hiyo ni thoni. Aibu kubwa sana. Praise the name of the Lord. Mwĩrutanagĩriei. Ũguo this year, Bwana asifiwe. Amen. Mwaka huu na mwezi huu Mungu amejiandaa kutenda mambo. Amen. Wamaiko, mtu akikuita akununulie kiatu, wacha kuchukua ile wewe unaweza nunua. Chukua ile umetamani miaka mingi na huna uwezo wa kununua. Maana ndio maana Mungu ametuma.
Kama mnanishika vile ninasema, yaani kuna watu Mungu ametuma wachange maisha yetu, na hawa watu wametumwa hawana jambo lingine, vile utakavyosema vivyo ndivyo watakavyofanya. Amen. Ni unataka nini? Siku moja mke wangu yuko hapa. Siku moja akaniambia kwamba yeye alinipatia sijui 1,000 ama ilikuwa ni 2,000, kanibariki asubuhi. Kaniambia nimekubariki ili na wewe ukienda na huko ubarikiwe. Walio na pesa zako wakupatie. Bwana asifiwe. Halo? Na yeye akaniambia na wewe wakati Mungu atakubariki unipatie elfu ngapi? 5. Kwa hiyo hiyo yake moja itazaa ngapi? 5. Praise the name of the Lord. Sina shida, nikakubali, nikatoka nikaenda. Nikirudi kuna rafiki yangu mmoja aliniambia Mungu amemtuma anibariki. Alinipatia 200,000 cash. Yeah. Nilipoenda nikamuuliza Mama Esther kabla sijazitoa, uliniambia nikibarikiwa nikubariki na ngapi? 5. Kamgushia nikamwambia hesabu utoe zako 5. Aliniambia hapana. Hapana, hii utanipatia 10. Bwana asifiwe. Nikamwambia ahadi ilikuwa nikibarikiwa nikupatie 5. Kwa hiyo wakati imani yako itainuka ya 10, nitakupatia ngapi? 10. Mwathani arogocwo. Wapendwa, Mungu ako ready kutubariki. Na Mungu ako na watu ako na mapesa Bwana. Praise the name of the Lord. Na watakuja kushangaza maisha yetu. For that usiende kufanya mambo ambayo yatahaibisha mtu. Tunaambiwa uchukue mafuta, unachukua tu ile unanunuanga. Kwanza ya naitwa Arimas. Naitwa nini? Naitwa? Eh? Mnaijua wote, usichukue hiyo. Usichukue hiyo. Halo? Chukua ile unaonaga imeandikwa men's. Arimas ni nini ama Arimis ni nini? Si hata wewe unaonaga inachorwa nini? Na ikiwa maratũra mũtũrĩre wa nyamũ ĩhakĩtwo ĩcoretwo rĩu mũndũ wa Ngai rĩ, ũngĩgĩtua ng'ombe rĩ, no ũngĩgũtua mũndũ. Na ni wewe umejifanya ng'ombe, hata mafuta unachukua ya ng'ombe. Arimis. Mmeita? Praise the name of the Lord. Kwa hivyo mimi Mungu amenituma niwaambie mpango wake ni kuwabariki. Msimwangushe Mungu. Amen. Hata unapoenda mbele za Mungu kuomba usimwangushe Mungu. Enda uombe vitu ambavyo hata Mungu akikupatia watu watalalamika. Praise the name of the Lord. Kama vile maisana hapa Mandoya ni mjezi, anafanya kazi na nini? Ni fundi wa mawe. Enda uitishe Mungu kinyumba, hata wewe usimwambie watu. Praise the name of the Lord. Mafundi wengine wakija wanashindwa, Mandoya alipatiwa hii nyumba kwa nini? Lakini kwa sababu wakati alienda kuomba hakuangusha Mungu. Hakuangusha Mungu. Wapendwa, tusiangushe Mungu tena. Mungu ana uwezo wa kuyafanya mambo makubwa. Praise the name of the Lord. Mordekai wakati alisahaulika na Esther, Mungu akaja kumkumbuka. Alipewa nyumba ambayo ilikuwa ya vice president. Praise the name of the Lord. Hebu imagine from watchman to vice president. Bwana asifiwe. Hata wewe huwezi kula mahindi kama vile tuliona vice wetu anaikula mpaka unaona hata hii mahindi inaweza ongea. Mwambie mimi ni wako, nikule tu pole. Bwana asifiwe. Amen. Mshaiona ako ka video kama hii na wakubwa wetu? Hebu niulizie mwenzako, ushaiona?
Yaani unaivuka mahindi mpaka inaona hii kweli ni haki. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tusimwaibishe Mungu. Amen. Mungu kuna kitu anaenda kufanya, na hata yeye anasemanga ya kwamba mumenitoa mbali sana. Nashukuru vile ambavyo kila wakati our deputy president huanga anasema ya kwamba ndiarĩ handũ hega andũ a Ngai nĩ mwandutire handũ ndarĩ mũhinyĩrĩrie. Ona nĩekwenda ine karwĩmbo gaka kaugaga ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie. Praise the name of the Lord. Tondu nĩma Mungu kuna mahali anaenda kukutoa. Na wale ambao wanaaminiana na hili neno, ninatangaza ya kwamba by 15 mwezi huu mtakuwa na testimony. By 15 mwezi huu mtakuwa na ushuhuda. Hallelujah. Yani, hey, my God. Hallelujah. Utajaribu kuangalia. Amen. Hata uone ile klasi Mungu amekuweka, uangalie wale watu ambao mko nao, useme surely this is the hand of God. Mwathani arogocwo. Na utasema na Ngai kweli kabisa amenipatia hazina iliyofichwa. Praise the name of the Lord. Kuna mtu ambaye ni mfugaji wa ng'ombe, alikuwa ameajiriwa kazi ya kufuga ng'ombe hapa Gachie. Kiteremka hapo chini kuna kichaka ilikuwa ya kahawa. Akapeleka ng'ombe hapo. Imagine kwenda, alipata pesa imewekwa na gunia hapo. Amen. Aliacha ng'ombe, kachukua pesa, kapeleka Gigiri police station. Amen. Alipofika Gigiri akawaambia, mimi nilikuwa ninafuga nikapata hii pesa na nikajua ni wakora waliiba. Na unajua hakuwa ameiba polisi, na yeye amepeleka wapi? Amen. Hallelujah. Akapeleka hata akaacha ng'ombe. Wakati alipeleka, polisi walimchapa na akamwambia aende kabisa. Akaenda. Kufika akapatana tena na mwenyewe. Mwambia, mimi leo nimepatana na jambo kubwa sana. Kaulizwa nini? Kamwambia nilienda kwa kahawa nikapata pesa na gunia hivi. Nikaibeba nikapeleka Gigiri police station. Kamwambia hata yeye kuja. Nikiwethaga huko. Alimchapa na akamvuta kazi. Halo? Bwana asifiwe. Mungu akikupatia hazina ambayo imefichwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa una imagine Pastor Ben wakati huo aliokota 20,000 ati aanze kuuliza nani ametupa pesa zake. Eh? Ama aingie ati kwa police station ati wakisikia mtu ametupa pesa wampatie, ni vile ameokoka na amejazwa na Roho na ni pastor wa holiness. Shindwe. Amen. Hata mimi akija hapa aniambie hivyo, nitamwambia tuingie na hapa. Praise the name of the Lord. Kaniki twethaga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nimalize na hii. Mmoja, hata mimi sina pesa hata kidogo. Nikaomba Mungu. Mungu aliniambia chukua, wakati huo nilikuwa na baiskeli. Chukua baiskeli uende Gachie. Kamuuliza Gachie. Na kuna mtu alikuwa huko Gachie anaitwa Mose, nilikuwa na deni yake. Na Mose ni wale watu ambao wameokoka na Yesu ni Bwana. Amen. Kumsalimia tu namwambia Bwana asifiwe. Anakwambia lipa deni kwanza, tumsifu baadaye. Hapo anasema amen, ulipe deni kwa na yeye hivyo ndivyo alivyo. Na hana si kulinga, hivyo ndivyo ameumbwa. Kama tutamsifu, lipa deni kwanza, tuendelee na kumsifu, ushuhuda baadaye. Halo, sasa Mungu ameniambia niende Gachie. Nikipanda Gachie, nikauliza Mungu, nitaenda kumwambia Mose namna gani? Na nina deni yake na ninajua zile aibu atanifanya. Amen. Lakini nikiwa na baiskeli ninapanda pale Nyali Post, hapo kulikuwa kuna roundabout, kuna post iko hapo inaitwa Nyali. Nikasikia ile sauti ninenea niende Gachie, inaniambia toka kwa baiskeli na upite kando ya barabara na uende ukiangalia chini. Halo, kuna kitu kizuri kama kumsikia Mungu. Nikatoka kwa baiskeli, kaenda nikisukuma nikiangalia chini, hey, nikaona 500 na kulikuwa Saturday.
Nikarokota nikaweka kwa mfuko. Kwenda mbele nikaona pesa ingine, nikarokota nikaweka kwa mfuko. Bwana atukuzwe. Sikuona zingine. Nilichukua hiyo pesa nikaiangalia hivi, nikiangalia kama kuna watu, nikasema pesa ni ya Kenya, si ya mtu. Hata nilisema hapo hapo, nikasema hata nikipatana na shosho analia ati amepoteza pesa yake, mi sina pesa ya mtu, mi niko na pesa ya nini? Ya Kenya. Bwana atukuzwe. Nikakalia baiskeli yangu hako kamlima nilikapanda kama nikamteremko, nikaenda mpaka kwa Mose, na deni yake ile ilikuwa inanisumbua ni ya 100. Kamuuliza, by the way Mose, nilikuwa na deni yako ya pesa ngapi? Ukibarikiwa mtu analinga kidogo. Amen. Kampatia nikamwambia leta change. Haleluya. Ndio tusifu Mungu baadaye. Maana kazi yake ni hiyo. Akinirudishia change, ndio ananiambia Mwathani arogocwo mũno ithe witũ. Sasa tunaanza ushuhuda. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Mungu atatenda muujiza maishani mwako. Huyo ambaye unamtegemea ana njia nyingi za kutenda. Huyo ambaye unamtumainia ana njia nyingi za kukubariki. Na mwezi huu wa 9 Mungu atatuma watu kwa ajili ya maisha yetu. Atatumana. Haleluya! Atatumana. Amen. Na ya mwisho ndio hiyo nimesema, kutoka watchman mpaka vice president. Hii ni kusema nini? Gwĩ kũndũ Ngai egũkũrũgia kuliko uende tu. Amen. Halo? Kuliko uende tu na miguu atupitie hutu tuse tuote. Kuna mahali Mungu atakubeba kidogo. Tuimbe kidogo na wewe, maana utaimba hii. Haijawa rahisi ni mkono, haijawa kufika hapa. Kwa hivyo huo mkono utakubeba, na ukitaka hiyo kusupport hiyo maandiko ni Ezekiel 37 and verse number 1. Ezekiel 37 tuwekee hiyo tumalize nayo. Number 1, Ezekiel 37 kuanzia 1. Tumalize na hiyo. Inasema ya kwamba mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo lilikuwa limejaa mifupa. Sasa mnaona hapa mkono wa Bwana una uwezo wa kukuchukua. Nilikuwa nataka hiyo tu ya kwanza. Lisha hiyo ya kwanza. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua. Praise the name of the Lord. Gwĩ kũndũ Ngai ategwĩtĩkĩra ũthiĩ magũrũ. Hallelujah. Gwĩ kũndũ Ngai ategwĩtĩkĩra usafiri na imani yako. Mungu atakuchukua akuweke. Praise the name of the Lord. Hebu fanya hivyo, sema Mungu nichukue, uniweke kwa baraka zangu. Sema tena, Mungu nichukue, uniweke kwa ushindi wangu. Sema tena, Mungu nichukue,